Mdau wa mziki wa muda mrefu nchini Tanzania Ostaz Juma Namsoma huenda akaingia kwenye matatizo kufuatia video walioichapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram, video ambayo ni kama imetafsiriwa inamdhalilisha msanii wa Bongo Flava kutoka kwenye lebo ya mziki ya WCB Zuchu pamoja na mama yake mzazi Bi Khadija Kopa ambaye pia ni mwanamuziki wa muziki wa taarabu. Video hiyo ambayo haina maadili kutokana na maneno ambayo amezungumza, na sisi pia hatuwezi kuiweka hapa. Ostaz Juma ameonekana kutamka maneno ambayo kwa kweli kwa namna moja ama nyingine si mazuri wala yenye kupendeza, kwani yamebeba udhalilishaji. Sasa kufuatia video hiyo kusambaa sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, imefikia pia msanii huyo Zuchu, na sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram Zuchu ametuma kilio chake kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, ambapo Zuchu ameandika ujumbe huu: sijawahi kutafuta heshima kwa wanadamu, sipotezi muda na si hulka yangu, lakini nadhani kuna muda inabidi ufundishe watu namna ya kukuheshimu. Mimi ni binti mwenye ndugu, marafiki, familia inayonizunguka, lakini pengine pia ni kioo kwa watu kadhaa. Hali kadhalika mama yangu mzazi Legendary Nguli aliyeipa tasnia hii heshima, kashiriki kampeni toka enzi za Mwalimu Nyerere mpaka rais wetu wa sasa mpendwa, mama yetu Mama Samia. Hajawahi mdhihaki mtu, si mgomvi, na najua wazi kwa ufahamu wangu hatumjui kabisa huyu baba. Nadhani imefika wakati sasa tuwe na akiba ya maneno. Huu maarufu wa kutafuta bila vipaji, matokeo yake si chanya. Nipo kwenye mazungumzo na taasisi zinazojihusisha na haki za wanawake, bado natafuta mwongozo sahihi. Kama mpo, naomba ushirikiano wenu. Mimi si mkamilifu kweli, lakini kuongelea maumbile yangu na ya mzazi wangu na kutudhalilisha kwa lengo la kujipatia faida ya kimtandao sidhani kama ni sahihi. Anawatagi Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA Tanzania. Naomba mwongozo. Nimeongea na meneja wangu tayari tunalishughulikia hili kisheria. Sijapenda na sifurahishwi na dhihaka za makusudi kama hizi. Baba uliyetengeneza maudhui haya, ujumbe wangu wa wazi ukufikie. Nasema asante na tukutane kwenye mkono wa haki. Ameandika Zuchu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa hayo ndio maneno ambayo Zuchu ameandika. Kwa hiyo kinachofuatia sasa tusubiri tuone hatua gani zitachukuliwa, lakini kwa kweli ni maneno ambayo hayajavutia ama si maneno ya busara ambayo bwana Ostaz Juma Namsoma ameyachapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na sisi pia kwa sababu tunafuata miongozo na taratibu, pia hatuwezi kuweka video hiyo hapa kwa sababu ni video ambayo haina maudhui ambayo ni sahihi kwa kuyaweka kwenye mtandao. Basi endelea kuwa na sisi, tutaendelea kupa taarifa zaidi juu ya kile ambacho kitaendelea. Subscribe kabisa hapo, pia tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii bila kusahau kule TikTok, Instagram, Facebook na Twitter pia. Kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.